Hello, what's good my people? Hope mtakuwa mko poa. Jamani, my people, watu wangu, nataka niwatahadharishe kitu kimoja. Kuna utapeli mwingi sana ambao unaendelea, kusema la ukweli. Utapeli ni mwingi sana. Changamoto ni nyingi sana zinazoendelea huko mitandaoni kwa wale watu wanaojifanya ni Dnyota ambao sio Dnyota mwenyewe. Dnyota mwenyewe ni huyu hapa. Huyu ndo Dnyota mwenyewe na hii ndo sauti yangu nayoisikia hapa, kila kitu. Kuna watu wengi wanatapeliwa kwa kuongopewa kwamba anafikiri anazungumza na Dnyota, kumbe hazungumzi na Dnyota. Kuna akaunti za Facebook, sana sana huko kwenye Facebook huko. Kuna akaunti moja inajifanya kwamba ni Dnyota, inatumia video zangu zile za zamani na posti pictures, manamba ya simu ni ya kwao wenyewe. Mi namba zangu ni 0710655529. Namba yangu nyingine ile ya nje ambayo ni jumlisha 15167783253. Bas, sina namba nyingine zaidi ya hizo. Lakini kuna baadhi ya watu wangu wale ndo ambao hamnijui, yani ndo kwanza unaenda unakutana na ile page fake la Facebook ile anajifanya kwamba ni mimi. Unazungumza naye, anakupanga, anakupanga mpaka anakujaza kwenye timing vizuri, unamtumia pesa. Naombeni jaribuni basi kuwa makini kidogo please. Usitume pesa bila kuongea na Dnyota, kusikia sauti yake. At least sikia basi sauti yangu kwanza. Ndo unakuwa na uhakika sasa hapa, yes, nazungumza na Dnyota mwenyewe. Au kabla hujatuma pesa unaweza kusema bwana Dnyota, nataka nitume pesa, sawa, tufanye kazi. Lakini naomba nikuone kwenye video at least, ushaona, ili nihakikishe naongea nazungumza na Dnyota mwenyewe, which ambao ndo utakuwa sure kwa insurance ya pesa yako, yani kuwa yani kwamba iko sehemu salama. Usikurupuke tu kutuma pesa kabla hujakuwa na uhakika unazungumza na Dnyota mwenyewe. Kwa hiyo naomba jamani, msaidie kunitangaza, mnisaidie kutangaza huko kwa marafiki zenu, watu wenu ambao wamekurupuka tu wameona Facebook na wakafanya hivyo vitu. Peji za Facebook ni nyingi sana kusema la ukweli. Kuna peji nyingi mno including kama hii hapa. Hii mimi sio peji yangu hii. Hii sio peji yangu kabisa, yani huyu ni tapeli ambaye amefungua hizi peji anajifanya kwamba ni Dnyota. Posti posti kila siku ma video yangu haya ya zamani ana posti posti ili awatapeli. Na sio moja. Zipo peji nyingi zi design hizi. Peji ni nyingi sana kusema ukweli, design hizi ambazo mtu anajifanya ni Dnyota, sio Dnyota. Mimi nishazipambania sana sana kuzifuta hizo peji. Nishatumia pesa nyingi sana kujaribu kuzifuta hizo peji, lakini inakuwa ni changamoto kufutika, na nishaenda mpaka kushtaki mapolisi wapi, masehemu kibao. Sikupata ule msaada mkubwa sana kusema la ukweli, jinsi ya kuwadhibiti hawa watu au kuwakamata, japo kuna matumaini makubwa kwamba wanasemaga za mwizi 40 ipo siku yao. Au kama mnanisikia kwenye hii video na wenyewe ndo mnafanya hizo tabia kujifanya kwamba ni Dnyota mnatumia jina langu kutapeli, basi siku yenu inakaribia ndugu zangu. Utapeli una mwisho wake, wizi una mwisho wake. Utaiba we, ipo siku utakamatwa. Usilolijua ndo hilo. Na ukishakamatwa utalipishwa pesa nyingi kuliko hata hizo ulizotapeli. Yani utalipishwa pesa nyingi mno. Kwa sababu wataibuka watu zaidi ya 100. Wataibuka ambao ulishawatapeli zaidi ya 100 ambao umejifeki kujifanya Dnyota, umewapiga piga pesa. Utaibuka, utalipa zote. Yani utalipa pesa zote ndugu yangu, utapata shida kubwa. Kwa hiyo kama ni wewe unafanya utapeli huko, naomba achana na hiyo tabia na hiyo peji ifute mwenyewe. Mimi nitaipambania kuifuta, bado nitaipambania. Nitawatafuta wataalamu watazipambania kuzifuta hizo peji. Lakini still bado na mimi mwenyewe nataka niwakamate pia kwa hizo tabia mnazozifanya. Sasa mimi inaniuma kila siku watu ambao waliokuwa na matumaini na Dnyota hapa wakiwa ametapeliwa. Haiwaumi wao tu kutoa pesa zao na kutapeliwa, inaniuma na mimi pia. Tena inaniuma sana kusema kweli. Mimi sipendi. Sasa mimi napenda nifanye kazi ya uhakika, nifanye kitu kwa uhakika zaidi yani. Na mtu awe sure na anafanya kazi kweli na Dnyota. Kwa ndugu zangu ndio hivyo, naombeni muwe makini na muambie na marafiki zenu, muambie na wengine, bwana hakikisha unataka kuongea na Dnyota, hakikisha umesikia sauti yake au umeongea naye hata video au uende ofisini kwake. Tuna ofisi ndugu zangu, ofisi ipo Sinza, Sinza Kumekucha hapa PR Complex, floor ya kwanza, ofisi namba 33.
Ofisi ipo by appointment tu, unapiga simu na kupangia appointment, unakuja ofisini, unaonana na Dnyota mwenyewe. Mimi nipo Tanzania kila siku ya Mungu. Nipo Tanzania ndugu zangu, nipo Tanzania. Nikisafiri mtaniona video mpya nitazitoa. Mtaniona niko nje. Niko Bongo basi nipo hapa kila siku na ofisini nipo kila siku. Lakini kuja ofisini ni kwa appointment tu, unapiga simu na kupangia appointment na kuna appointment fee utalipia kuepusha usumbufu. Kwa sababu kuna wengine ni wasumbufu, wanakuja tu maswali mengi afu hawako serious. Ushaona eh? Kwa hiyo naombeni kuwa makini basi na mnisaidie kuiripoti hiyo page ya huko Facebook ambao huyo anajiita sijui Dnyota Traveler, kuna mwingine sijui anajiita Dnyota Travel Agency, kuna mwingine anajiita sijui Dnyota Msafiri, kuna mwingine sijui anajiita nani, yani mapeji kibao yani kiufupi yani. Wana alafu pia inakuwa inani cost na mimi kwa sababu mteja wangu anapokuja analalamika au mtu wangu ananiamini mimi anakuja analalamika ametapeliwa huko kwa mtu anajifanya Dnyota. Sasa ndo kapambana kaangalia peji peji, ndo kabahatika kakutana na Dnyota mwenyewe, anapiga simu hivyo anaona da, kumbe nilikuwa siongei na wewe brother, nini huyu kashanitapeli na vitu kama hivyo. Kuweni makini ndugu zangu. Alafu ikikutu kama watu unamjua mtu yoyote ambaye ilishamtokea hiyo kwa utapeliwa, alishatapeliwa hivyo, naomba mwambie aende polisi akaripoti, kwa sababu zile polisi ripoti zitatusaidia endapo tukimpata huyu mtu tujue tunamfanyeje na tunamlipisha lipisha vipi. Polisi ripoti ni muhimu hizo. Pate arabi yako, pate polisi ripoti yako kwamba ulishaandaa kesi na kila kitu, bora kesi ikae tu kule hata miaka miwili, kwa sababu huyu mwizi anasikia utamu anavyoiba hela. Anasikia utamu. Kwa hiyo ataiba mwaka, miaka miwili, mitatu, lakini ile polisi ripoti iweke tu. Mimi siku nitawatangazia tukishampata. Wote mtakuja, tutamlipisha hela zetu zote alizozichukua. Bwana. Kwa ndugu zangu ndio hivyo. Na naomba wewe ambaye unafanya hizo tabia au nyinyi mnaofanya hizo tabia, kutumia jina la Dnyota, kutumia jina langu, kufanya utapeli, naomba acha mapema sana, kwa sababu itakuja kukosti vitu vikubwa sana ambavyo uvitegemee katika maisha yako. Mitandaoni huko mmeona watu kibao kwa shakamatwa kwa tabia kama hizo, kutumia majina ya watu kufanya utapeli. Wewe umeacha kutafuta kazi, kutafuta njia yako ya kupata pesa, unaamua kutembelea jina la mwenzio ufanye utapeli. Siku zenu zinahesabika. Tuko pamoja ndugu zangu. Kama unahitaji kusafiri, unahitaji process ya visa, unahitaji madokumenti, manini, mnicheki kwenye namba yangu ya simu 0710655529. Namba nyingine ile ya nje WhatsApp ni jumlisha 1 516 778 3253. Namba zangu ndo hizo tu basi. Usitapeliwe na namba nyingine. Usije ukapiga manamba mengine ukaambiwa ni Dnyota, hata sauti yenyewe hujaisikia. Kama unazungumza na Dnyota mwenyewe unaenda tu unatuma pesa moja kwa moja. Usiwe mwepesi kiasi hicho basi. Usiwe mwepesi sana kiasi hicho. Kwa wewe mtu uliyekuwa Dar es Salaam, unaweza kuja ofisini. Kwa wewe mtu uliyekuwa mkoa, hakikisha unaongea na video na mimi, au unaongea kama hivi unasikia sauti yangu na kisha yes naongea na Dnyota mwenyewe, kwa sababu mtu hawezi kuigiza sauti. Ataigiza sauti au kidogo, lakini hawezi kupatia hii sauti kuwa kama ya kwangu mimi, hawezi. Kwa hiyo utastuka. Kwa hiyo kuwa makini, kuweni makini basi, tuko pamoja.